Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu bwana, mwisho siku amemchokola chokola ukamjaza kwenye ZARI.
Wanamtafuta yani, unajua yani sinakwambia hata kwa Hamisa yani asibu unaweza kuposti vitenge, comment ya baadaye kuulizia hata bei ya vitenge ni shilingi ngapi, mtu akaja akaanza kuambia tumechoka na vitenge vyako, tuko na habari mpya ya ZARI za Boss Lady. Kwa maana yake wanataka tu waongee kitu ambacho utareply, utajibu. Yaani unafanya vitu vyako, unaposti mambo yako, wewe tuko busy na ZARI. Wanataka tu wakuchokoze tu ujibu. Isipokuwa kidogo kwa Tanasha kidogo ndo haya mambo yasiyaoni sana sana, lakini kwa mkimya, afu haya mambo yeye huwa atakitaki, yani hayupo, yani kajiweka mbali kabisa.
Unajua Tanasha ni mkimya.
Lakini Hamisa ndo wanamtafuta, lakini yeye Hamisa anajitahidi kuwa kimya.
Mkimya, eh.
Lakini Wema sasa, Wema sasa ambaye yani ni mtu ambaye tunaweza kusema, mimi naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye yuko mbali sana na Diamond.
Na ameshajua kucheza nao. Eh.
Yani ni mtu ambaye hatuwezi kumweka kwenye mahusiano na Diamond mapema mapya kwa sababu hajabahatika kupata mtoto pale na Mondi. Lakini sasa wanavyomhusisha na mahusiano ya ZARI, ni moto sana. Ni moto.
Yaani wamemtafuta mtoto wa watu.
Wanamtafuta mpaka akapatikana, mpaka ajikuta tu kajibu. Yaani ni kumtafuta mtu ili waje atasema nini?
Eh.
Tukimsema hivi ata nini? Atapata hasira. Acha tumjaze upe. Kwa hiyo maana yake wanaongea yani wanakuchokonoa utoe neno. Umeona?
Wanakuchokonoa utoe neno.
Utoe neno, uongee lolote. Kwa ndo hivyo ndo maisha yalivyo.
Na kajaa bwana.
Kajikuta anajibu ndugu yangu.
Sasa hapa hivi kuna yeye ameposti tu video, alikuwa ni ya mpira eh?
Ni hatari sana. Ya, ilikuwa ni mambo ya mpira jana Yanga, na alikuwa anaiombea timu yake ishinde goli 2-1, si ni nini, akawa anaelezea pale tu mali.
Mm. Mm.
Sasa watu, yani mambo ya mpira kwa sababu ni shabiki wa Yanga tunamfahamu.
Mm. Mm. Mm.
Akawa anaelezea pale mambo ya mpira. Sasa watu wakahama kwenye mada.
Huyu hapa akaja, huyu anaitwa Sesi Wile.
Mdada huyo.
Sesi Wile anasema tuachie kelele wewe, sisi tupo bize na ZARI na DIAMOND, akusikilize mtu, kanenepe huko.
Okay.
Ona mwenzako ZARI alivyopendeza, wewe unapiga domo tu, unatisha vibaya sasa hivi. Jamani, jamani, amekufanya anasema tuachie kelele wewe, sisi tuko bize na DIAMOND na ZARI, akusikilizi mtu, kanenepe huko.
Yaani mtu binadamu ni hatari sana.
Ona mwenzako ZARI alivyopendeza, wewe unabaki kupiga domo tu, unatisha vibaya sasa hivi. Jamani,
Watu wako wanakuambia wako busy, sisi tuko busy na ZARI sasa hivi. Kwamba sisi Wema anatisha.
wewe unatisha.
Maskini. Hatari sana.
Wema Sepetu hapa akaja akamwambia kwamba alafu wewe paka shume. Paka shume wewe.
Akamjibu, paka shume wewe.
Paka shume wewe. Ngoja nikustyle.
Da. Na mambo yani wanamtafutaga huyu, unakumbuka kipindi kile kavaa nini yale mapanjama si panjama. Wakamwambia pajama umemwiga ZARI.
Pajama. Mm.
Mtu kavaa kama kwa hiyo ZARI ndo aga na nguo peke yake za hivi. Mara ngapi anavaa nguo ambazo zinafanana na wengine, halafu leo mtu akivaa kwa chini ushabiki mwingine, ushabiki sio poa.
Unamjibu, unamjibu, unajibu, unataja ZARI.
Eh?
Unamtaja ZARI.
Na ni mimi?
Yani watu Wema Sepetu unamtaja ZARI.
Watu mashabiki. Mtu kwa maana yake yani timu hizi zinatuyumbisha.
Mm.
Mdada kaposti tu anaongea mambo yake, umenenepa, umekonde, na kama ni jamani.
Nenda kanenepe huko.
Kuna watu wanapondea unene wa ZARI. Huyu hapa kuna ambao mwenzake kanenepa vizuri.
Na kuna watu tena, huyu ni mwembamba.
Uone mwenzako ZARI hapo, kila mtu ana maisha yake.
Kapendeza.
Je, kama huyu hapa na diet, yule mwingine diet hamna, ni kugonga msosi mwanzo mwisho. Ye huyu hapa mwenzako anakula kidogo, anakula chungwa moja, kakipande kachungwa, nusu yai, au anakula slice moja ya mkate na kikombe cha chai cha maziwa, tayari siku imekata hadi kesho asubuhi.
Siku nzima imepita.
Huyo mwingine anapiga mikate slice 4, piga mayai 10, kwa hiyo unajikuta mtu chapati mpaka tembea nao mwingine kwenye mfuko, ukijisikia tu mkono unafungua begi unapiga mandazi kwenye gari.
Machapati, manini, mandazi.
Sasa yeye ana balance, ndio maana anakuwa mwili wa hivyo. Mtu anakuja kusema umekonde, ana hadi unaogopesha. Hatari sana. Ni hatari mno ndugu yangu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mwacheni Dawema, ila bongo nyoso sana.
Bongo ni hatari ndugu yangu.
Unajua hawa ni timu ZARI hawa.
Bongo.
Wanasema jamani mwacheni Dawema.
Mwacheni Wema.
Unajua Wema pia aga ana shida na ZARI.
Kabisa. Huwa ana mambo yeye, huwa hataki yani kujiweka karibu na timu ZARI, si ni kwanza kubishana bishana. Watu je, sije kuona kabisa hata anamwongea ZARI si nini za hapana. Ndio maana hata kipindi kile Tiffah aliweza kumposti yeye siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya Tiffah na akamwambia superstar, akakaposti kale katoto.
Mm. Upcoming superstar.
Aya, kwa maana yake hana noma, yani ni mtu ambaye yuko fresh.
Kabisa.
Sasa watu sasa.
Lakini bado kuna watu ambao kama hawa wanajitokeza moja moja. Mimi na hata timu ZARI huwa hawanaga ubaya na huyu Wema.
Ni kama vile Tanasha.
Ni kama vile kwa Tanasha. Yaani kwa Tanasha huwa kwa sababu hawajawahi commit kwenye kwalo yoyote hata siku moja.
Timu ZARI.
Lakini sasa huyu wanao mmoja mmoja anajitokeza kuchokonoa, kuchochea maneno. Ndo kama hao sasa.
Sema na Kawema aga wakezake kuvumilia.
Ya siku hizi anawajibu. Unajua zamani alikuwa ni mkimya, yeye mwenyewe alisema kwamba hivi sometime watu kama watakuwa unawajibu unawatoa ni shy. Unaona? Yeye anamwambia naweza kukublock lakini ulinifollow mwenyewe, maana kuna kitu unajifunza kupitia mimi. Acha nikuache endelee kuenjoy, lakini anakujibu kama utaendelea, kama utaacha ni wewe mwenyewe. Yuko vizuri yeye Wema, hana tatizo.
Hana tatizo.
Dada wa watu.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Wema ugeni umemuuma sana, anajikaza tu. Kutwa hakauki kwa Lokole picha za kina T, lakini kwamba hakauki kwa kina Lokole kulaiki picha za kina T, lakini wamekuja kupotea. Anasema kwamba Diamond atawaua.
Kwamba zamani kabla ZARI hajatia timu, Juma Lokole akiposti picha ya T anakuja comment, kulike. Unaona, lakini sasa hivi kapotea. Wamepotea, hawaonekani. Kwa maana yake wanasema kwamba ujio wa ZARI unamuumiza.
Ujio wa ZARI unampa shida.
Anajisikia wanamsemea nafsi, wanamsemea kitu ambacho hatuna uhakika kama ni kweli au si kweli.
Kwa sababu kwamba kawa mtepeto Wema nako kamwili kama mtete.
Da, watu watu wana mambo ndugu yangu, kuta mtu anaongea hivyo hatumjui, hatujui kumuona, lakini kumbe yeye ndo yuko hivyo.
Hata na mambo. Kwa sababu kwamba hiyo kwamba huyo kampania mpaka shoga yake Juma Lokole. Kwa sababu kwamba kumbe ZARI the Boss Lady anafanya wanawake wote wa Bongo wa nini wahailishe, kwamba waharishe hivyo.
Wahalishe hivyo.
Ana maana gani?
Yaani wanawake kutetemeka, wanahalisha yani kwa sababu ya ujio wake, wanaumia, wanafanya. Unajua kwamba mimi akiwajibu mara moja mnahalisha wiki nzima.
Okay, kwamba kumbe ZARI anafanya wanawake wote wa Bongo waharishe. Kwa sababu kwamba haki wa Bongo ni wabaya sana. I don't think Wema ako na issue na ZARI yake.
Ni kweli.
Kwamba wabongo bwana ni chokochoko zao tu.
Wanachokoza tu, wanakuza mambo.
Wanakuza mambo.
Kwa hiyo hapo amesema kwamba yeye afikiri kama Wema na kitu chochote anachokifikiria kibaya kuhusiana na ZARI the Boss Lady, kwa sababu hana tatizo na yeye katika engo ipi, kwa sababu yeye kashatoka ameachana na Mondi, ameshakuwa na kwenye mahusiano tofauti tofauti, wakina Idris, wakina Future Husband, wakina wengi wengi hapo katikati. Na Mondi naye ashakuwa na watu tofauti tofauti, kwa maana sidhani kama atakuwa bado anakuwa na kinyongo na ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo ana maisha yake na ZARI ana maisha yake, na sidhani kila mtu aga kama anamfikiria mwenzake vibaya, anamwangalia kwa jicho la husuda.
Sasa unaona hata Diamond anasema kwamba Wema ni moja kati ya mwanamke ambaye ana roho nzuri sana.
Ni watu ambao Diamond anakuambia ni watu baadhi, ni wanawake ambao ataendelea kuwakumbuka siku zote. Ni watu ambao wana mchango katika maisha yake mpaka kujulikana kwa Diamond. Ana mchango, ana nafasi yake Wema kwa Mondi.
Kwamba Mondi akipata Wema hawezi kupata shida yoyote Mondi akamwangalia.
Unajua yani kipindi kile hadi Diamond alizusha, walianza kumuuliza maswali, kwa nini Diamond naye kamhusisha Wema? Aliweza kuelezea kila mwanamke aliyekuwa amemposti siku ile, kwa ni siku ya kina mama ya wanawake duniani.
Siku ya wanawake duniani.
Kila mtu kwamba kila mtu hapa ana mchango wake katika maisha yangu mimi kuitwa Diamond.
Okay.
Akina Wema na wenyewe wanahusika kwa nafasi yao. Kwa ndio hivyo, acha tuache wa enjoy maisha yao.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.